Washington. Rais Joe Biden wa Marekani amesema nchi yake inajitolea kwa hali na mali kwa ajili ya bara la Afrika. Biden ameyasema hayo kwenye mkutano wa kilele wa siku 3 kati ya Marekani na Afrika mjini Washington. Mkutano huo ulioanza Jumanne unahudhuriwa na viongozi na wawakilishi wa mataifa 49 ya Afrika. Utawala wa Biden umetoa dola bilioni 55 kuiunga mkono Afrika katika masuala ya ubia wa biashara, usalama wa chakula na mapambano ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hapo jana Biden alisema tangazo hilo lilikuwa ni mwanzo tu wa mengi mengineyo yanayokuja. Akiwa mjini Washington, Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema Afrika haipaswi kupuuzwa na haitakiwi kuonekana tu kama sehemu yenye matatizo. Kagame amebaini kwamba taifa lake na mataifa mengine ya Afrika yatajaribu kuepuka kuchagua kati ya Marekani na China ambazo zinapambana ili kupata ushawishi barani Afrika.
Na uchambuzi. Rais Joe Biden wa Marekani ametoa mwito wa ushirikiano wa muda mrefu na Afrika utakaojikita katika utawala bora na kusema nchi yake inajitolea kwa hali na mali kwa ajili ya bara hilo. Biden ameyasema hayo kwenye mkutano wa kilele kati ya Marekani na Afrika jijini Washington unaohudhuriwa na viongozi na wawakilishi wa mataifa 49 ya Afrika. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano huo wa siku 3 na wa kwanza tangu Rais Barack Obama alipoalika viongozi wa Afrika mwaka 2014, Biden alijizuia kuitamka China, ingawa aliweka wazi kwamba Marekani itachukua mkondo tofauti. Akasema Marekani inataka ushirika utakaochochea mafanikio na fursa za pamoja na si wa kuchochea utegemezi. Marekani imekuwa nyuma ya China katika suala la uwekezaji kusini mwa bara la Afrika kunakogombaniwa na mataifa yenye nguvu duniani.
As leaders, our people inspire us. They awaken us.
Kama viongozi, watu wetu wanatutia moyo, wanatukumbusha kuhusu fursa zilizopo ndani ya uwezo wetu. Kuna fursa nyingi tukishirikiana. Wanatuambia ukweli mgumu ambao tunalazimika kuusikiliza, na wakati mwingine tunapata shida kuwasikiliza. Unatupa changamoto ya kuishi kulingana na maadili yaliyoko. Katika miaka yangu ya kujihusisha na siasa na uhusiano wa kimataifa, sijawahi kuwa na matumaini kama sasa, na ninamaanisha hili kwa dhati.
More optimistic, and I mean it sincerely. I've never been more optimistic.
Biden baadaye aliwaalika viongozi hao kwenye hafla ya chakula cha jioni katika ikulu ya White House ambako alizungumzia ukatili wa kiwango cha juu aliouita dhambi ya asili uliofanywa na taifa hilo enzi ya utumwa, huku kwa upande mwingine akisifu mchango wa Waafrika wanaoishi nchini humo. Biden aidha alitangaza msaada wa dola milioni 100 utakaotumika kwenye eneo la nishati safi na msaada mwingine uliotangazwa na ikulu ya White House wa dola milioni 800 utakaofadhili maendeleo ya kidijitali barani humo na kusema taifa hilo limejizatiti katika kusaidia ukuaji wa kila sekta barani Afrika. Katika hatua nyingine, rais wa Rwanda Paul Kagame amejitenga na mapigano yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema hayajasababishwa na Rwanda na hivyo si tatizo la Rwanda, ni tatizo la Kongo. Alisema hayo pembezoni mwa mkutano huo wa kilele wa viongozi wa Afrika huko Washington. Uasi wa wanamgambo wa M23 kwenye eneo hilo umesababisha vifo vya mamia ya watu na unaaminika kufadhiliwa na Rwanda, ingawa Kagame anakana kuhusika, akisema hawezi kubebeshwa lawama za Wakongo wenye asili ya Rwanda walioko Kongo ambao wananyimwa haki zao kama raia.